Ya mwanadamu shetani amekuwa akiwinda tangu mwanzo na mpaka leo hii bado anaiwinda. So usipojua kutetea nafsi yako, basi utakuwa umekwisha. 12 mstari 14 mlango kitabu cha Isaya, mwandishi nabii Isaya anatuandikia mambo haya na anaanza na kusema kwamba how you are fallen from the heavens, O shining star, son of the morning, how you are cut down to the ground. I want you to understand here some. I want you to know here about two things. I want you to know about heavens and I want you to know about ground. Then the Bible says, you who weakened the nations. When God alikuwa anamuumba Ibilisi ama Lucifer, alimuumba kama kiumbe ambacho akilipewa Edeni. Some of us you don't know. Aliumbwa na akapewa Edeni, bustani ya Mungu, kabla ya kupewa Adamu, na akaambiwa kwamba ukakae katika bustani hii na kazi yako ni kwamba ukaweze kuleta sifa na ukaweze kunisifu. Maana maandiko nasema aliumbwa na umbo ambalo lilikuwa limejaa ndani vyombo zote za muziki, na angefanya ibada. Ibada ndio ilimfanya kwamba alikuwa anapita katika mbingu ya kwanza, ya pili na ya tatu, na anaenda mpaka anafika mahali Mungu yuko kwa sababu ya ibada. Unipate vizuri. So maana ndio nasema kwamba uangalie hapa, kuna vitu viwili nataka kuzungumza. I want to speak about the heavens and I want to speak about ground. Ukiona Kiingereza inasema vizuri ya kwamba heavens inamaanisha it is not one heaven, it is not two heavens, but it's the heavens. And you will be able to worship and you will be able to praise and you will be able to seek God. And ile angepenya katika hizo mbingu na angefika mahali penye Mungu yupo, na Mungu angesikia kwamba anabarikiwa. This is one of the reason ya kwamba the praise and worship team ndio mahali penye shetani anapenda sana. Maana anajua kwamba watu wanaomsifu Mungu ndio wanaoguza moyo wa Mungu, ndio wanajua sababu kwa nini waliumbwa, wanaomsifu Mungu. My brother, ndio maana nakwambiaga Amos, kama unataka kuimba, chunguza sauti yako kwanza. Wacha maneno alikwambia maneno yako, chunguza sauti yako kwanza. Jambo la pili, chunguza maneno unatamka. Jambo la tatu, angalia uko kimwili ama uko kiroho. Jambo la nne, angalia misingi yako iko sawa ama haiko sawa. Hapa ndipo shetani anapenda sana. So akiumbwa, aliumbiwa ndani sifa na kuumbiwa ndani vyombo vyote, matari, zumari, zeze, kila kinubi, kila sauti yote ambayo unasikia vyombo, aliumbiwa ndani mwake. Yote ilikuwa nafanya anamwabudu Mungu na Mungu anasikia kwamba ameabudiwa na kiumbe alichoumba. Introduction, I say that to you, David in his generation, so also Lucifer in the generation ambayo alikuweko kama hakuna wanadamu. Hiyo ndio kazi ambayo alikuwa amepewa na akawa atumikie Mungu ili ya kwamba itakapofika saa na wakati Mungu atasikia kwamba ameridhika, atafanya kile yeye anataka. Maana hakuna mwenye anaweza mlimit Mungu na hakuna mwenye anaweza mwambia Mungu, mbona umefanya hii, mbona ukafanya kile, mbona haujafanya kile kingine. Sasa Biblia inasema kwamba pale njiani kuna mambo yalitokea na ambapo alishushwa. The Bible says, how are you cut to the ground? Alishushwa mpaka kwa nchi. Lois, unaweza rudia Kiswahili au watu wanisikize vizuri.
Jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi!
Aha.
Jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliyewaangusha mataifa!
Eh? Jinsi ulivyokatwa kabisa, Kiingereza naongeza ukawekwa kwa nchi, ewe ulioangusha mataifa. Nazungumza ni kwa nini shetani anapenda ama anahitaji nafsi za watu.
Nafsi, wakati uliopita nilisema kwamba nafsi ni wewe, nafsi sio mwili ambao uko ndani, nafsi ni wewe ambao uko ndani ya hiyo mwili. Mwili ambao unautengeneza sana, ninashangaa unaweza jivalisha mpaka ukajiangalia kwa kioo ukaona kwamba uko sawa, lakini hauwezi jiangalia kwa kioo ambayo ni neno la Mungu ukaona kwamba uko sawa. You have a very big problem. You have a very big problem. The Bible says in the book of James ya kwamba the word is like a mirror. Neno ni kama kioo. Ya kwamba ukiamka asubuhi ukitaka kujua niko sawa, enda kwa neno. Ukifika mchana ukitaka kujua uko sawa, ingia kwa neno. Ukifika jioni ukitaka kujua uko sawa, piga kwa neno. Lakini watu mnaweza jiangalia kwa vioo mpaka wengine mnatembea na vioo ndani ya vipochi. Nikafanya msako hapa Sunday hii, nitapata vioo kwa wanawake wengi, nitaweka vioo hapa, tutapasua pasua. Yaani unaweza jichunga, unachunga mwili sana, unachunga mwili sana kuliko kuchunga roho yako. Roho yako hauna haja nayo, lakini mwili una haja nayo sana, ila ambayo iko leo na kesho unaenda kuoza. Mtu mmoja akafanyiwa mtihani, akasema kwamba anapenda mwenzake kiasi ya kwamba anaweza akafa naye. Ndio napenda mchungaji mmoja mahali aliuliza mke wake kanisani, watu walikuwa wamejaa. Ni ukweli huu, mke wake anajua ni ukweli. Hakuna watu wengi sana, na mchungaji huyo amebobea sana, na akakaa siku moja anahubiri kwa pulpit, akauliza mke wake mbele ya watu ya kwamba kama kifo kinaweza kuja sasa kinanitaka na you love me my dear, will you die for me? The wife said no, you die yourself. Watu wakacheka wakaanguka kicheko kikubwa, but pastor said the wife is right. She is very right and she's very right and she's the mind of God. Let us not be seeing ourselves like we love people but we don't love people. If the death comes, inataka one of us, ikichukua kama ni mpenzi wako, wewe wekwa kwa nyumba na ufunge milango ukae naye pale wiki moja na usitoke nje. Na hakuna miti, that's love. You run away. Utakimbia. Siku ya mwanzo utapita, ya pili ikianza unaanza kusumbua watu. Na ulikuwa unampenda. Why? The Lord is using many things to teach us ya kwamba we are not of this world. We came from somewhere and we shall go back there. But sisi ndio tumekataa, tumekwamilia hapa. First, okay, yuko hapo. Nisaidie kitabu cha Yakobo, James chapter number 4, give me verse number 4 and 5. Give me verse number 4 and 5. Tunakatalia hapa na kwamba there's nowhere we are going. Sasa unashughulika sana na kuchunga chunga mwili wako na kuchunga vitu ya kawaida na kulinda maisha ya hapa duniani, na wazi kule kwenye unaenda, hauwazi kile ambacho kinakungoja kesho. Nikauliza hapa kwamba mtu niambie kile ambacho unapatana nacho kesho, hakuna mtu atanijibu hapa hata mmoja. Kila mtu ataniambia hiyo ni siri ya Mungu, hiyo ni siri ya Mungu. Lakini kujipaka sio siri ya Mungu. Kujitengeneza sio siri ya Mungu. Kununua masuti na kuvalia sio siri ya Mungu. Kununua magari kutembea sio siri ya Mungu. Kununua mapikipiki sio siri ya Mungu. Kuishi maisha mazuri sio siri ya Mungu. Hiyo ni yako. Lakini sasa nikikuuliza nini nakungoja kesho, unaambia ni siri ya Mungu. Sikiza vile Biblia inasema.
James 4:5, maandiko yanasema, au mwadhani kwamba andiko lasema bure?
Chapter 4 verse number 4, the Bible says, adulterers and adulteress, do you know that the friendship of the world is enmity with God? Therefore, whoever desire to be a friend of this world is the enemy of God. Because Satan, the devil, Lucifer, after God crushed him, after God removed him from the heavens, he pulled him to the ground. So when you become a friend of this ground, when you become a friend of this flesh, when you become a friend of this world, I'm talking to intercessor, get me clean. When you become a friend of the world and the material things of the world, the friendship of God in you dies immediately. Maandiko kama sema andiko lako, rarua hiyo uitoe. Rarua hiyo uitoe. Rarua hiyo uitoe. David in his day he understood one thing. I am here, I am a king. Mimi ni mfalme, niko hapa. Watu Lakini kuna mtu ambaye siwezi linganisha kabisa na David knew one thing. David knew kwamba nisipolinda maisha yaliyo ndani mwangu hakuna mwenye atanilindia. Mungu yupo, shetani yupo. Huyu jamaa anayemtafuta na wanajeshi anatumiwa na shetani. Na mimi Mungu amenitia mafuta, Mungu ananitumia. Siwezi kaa hapa nikimwangalia atapita, ataniua. David ran. Leo kuna cha nguvu sana cha kujifanya kwamba unaangalia dunia sana na kukwama kwa dunia. Hakuna mwenye amekwama hapa. Tunaenda. Nipe verse number 5.
Au mwadhani kwamba andiko lasema bure, kwa kuwa huyo Roho ambaye Mungu amemweka ndani yetu hutamani kiasi cha kuona wivu?
Yes. Unasikia vizuri kweli? Angalia maandiko vizuri. Maandiko yanasema, do you think that the scripture says in vain? Bado nafikiria kwamba maandiko yanasema pasipo na makusudi. Maandiko yanasema pasipo na faida. Maandiko yanasema pasipo na mahali penye inasema. Na inasemaje? Inasema kwamba Roho wa Mungu anayekaa ndani mwetu. Nimesema mwili ambao umekalisha kwa kiti ni dunia hii, ni ardhi, ni udongo. Hiyo itabaki. Ndani mwako kuna kiumbe, ndani mwako kuna bakuli, ndani mwako kuna kabati, ndani mwako kuna mkebe, ndani mwako kuna kifaa kinaitwa nafsi. Kitatoka. Na hicho nafsi ndani mwake ndio kuna nini? Roho wa Mungu anakaa hapo. Nafsi inakaa ndani ya mwili. The soul lives in the body and the spirit lives in the soul. Ndio mwanadamu anakaa hivyo. So mwanadamu anapokufa, the soul inatoka na the spirit, na mwili unabaki unaoza. So anasema wewe unafikiria maandiko yanasema inasema kwa kutokuwa na faida, inasema kutokuwa na maana ya kwamba Roho wa Mungu ama Roho anayekaa ndani mwenu anaugua kwa kuwa na nini? Kwa kuwa na wivu. Yaani imagine Roho wa Mungu ndani mwako akikaa na anaona unafanya vitu ambavyo si vya kiungu, anakuwa na wivu. Bwana Amos wachanga mchezo. Wewe ukiona huyu mwanamke amesimama na ndugu mwingine, alafu akuona, alafu atoke, aseme ndugu aanze kwenda, utakuwa namna gani? Unakuwa na wivu. Sasa wewe unafikiri mara ngapi Roho wa Mungu amekuwa na wivu ndani mwako? Yaani amekupata sehemu nyingi inakuona ambayo haifai, anakupata unaongea mambo hayafai, anakupata unafanya vitu ambavyo havifai, and you call yourself an intercessor still. You come here, you want to worship, you lift up your hands and inue mikono, nataka kuabudu Bwana, lakini hauwezi abudu na unasema mimi natamani kuabudu, lakini sauti inakataa, natamani kuabudu, lakini vitu inakataa. Inakataa kwa nini? Kuna wivu ndani mwako, kuna mambo unayafanya duniani hapa, kuna vitu unavifanya hapa duniani mpaka Roho anayekaa ndani mwako anaona wivu, anasikia vibaya, anasikia amefinywa, anasikia kwamba ameudhika, anasikia kwamba hakuna mahali atakaa. Nasikia wivu. The spirit that lives in us. Because the Bible says God is a spirit, and if you want to worship God, you must worship in the truth and the spirit. So you cannot stand if the truth in you, you are not walking according to the God of heaven. You are not doing what he wants you to do. And then you say you worship him. You will never. Because the spirit who dwells in you, ana wivu. Na anadwell wapi? In the soul. Amen. Amen. So kuna mambo ambayo lazima uyaweke sawa. Kuna mambo lazima uyaweke sawa. Kuna mambo lazima uende nayo vile unavyotakana kwenda nayo. So kwa nini shetani anahitaji nafsi ya mtu? Kwa nini? Kwa sababu nafsi inaishi kwenye mwili. And because the devil releases the spirit. Na umesikia the spirit dwells in the person. Umesikia roho anakaa ndani ya mtu na ana wivu. So kwa nini shetani anahitaji nafsi ya mtu? Anahitaji nafsi ya mtu ili ya kwamba kaekeze roho yake ndani ya huyo mtu. Ili ya kwamba when you think ya kwamba you work for the Lord, you cannot. Mwili wako uko sawa, nafsi yako iko ndani, lakini roho iko ndani, imetoka kuzimu. So you not do what you want to do. You do what is Contrary to the word of God. And the person is saying this, saidia haraka. Kevin, very quickly. Nifungulie the book of Romans chapter number 7. Tafuta hapo chini. Biblia inasema kwamba kile chenye nataka kukifanya sikifanyi. Na kubalikana na sheria kwamba sheria ni ya kiroho, lakini mimi ni mwanadamu ambaye nimeuzwa chini ya dhambi. So ninalotaka kulifanya silifanyi. Mbali nataka kwenda siendi. Kile ambacho nataka kifanye nifanye. Alafu ukipenda unakimbia unaenda mahali penye Biblia inasema I agree there is something wrong that lives in me. Ndio maana nataka nikuzungumzia kuhusu spirit who dwells in you. There's a spirit of the devil can live in a person, and the spirit of God can live in a person. Collins, unaenda wapi? Unaenda wapi? Kaa hapa. Roho wa Mungu anaweza kaa ndani mwako na roho wa shetani anaweza kaa ndani mwako. Let's go very fast.
Romans 7:18.
Twende kimbia.
For I know that nothing good dwells in me, that is, in my flesh. For I have the desire to do what is right, but not the ability to.
Ndio hiyo. Ongeza sauti sasa, soma kama wacha nikitoa microphone, usimpee microphone. Time nyingine unajua mimi nahubiri, lakini sikiza, bila microphone utaongea sauti itoke. Ongea sauti itoke. Tumia sauti. Tumia ugali wa jana.
For I know that nothing good dwells in me.
Yes, Bible says. For I know nothing good dwells in me.
That
For I know, shika break. For I know nothing good dwells in me. Baada ya Biblia inasema rudisha mahali tumekuwa brother. Mbona sijaambia wewe afungue? Kuna ukuta hapo na kuna huyu nimemwambia afungue na kuna flash mahali pake. Rudisha mahali tumekuwa. Mahali tumekuwa, the Bible says the Spirit of God who dwells in us envy. Anasikia uchungu, anasikia wivu, anasikia vibaya. Roho wa Mungu aliye ndani mwetu tukienda mbaya, anasikia wivu. Lakini ukiona kwamba unaweza fanya tu vitu ambavyo ni vya kawaida na unaona hakuna shida, there is another spirit that dwells in you. That's why Paul is saying there's nothing good that dwells in me. There's something wrong in me. When Paul is saying in me, it's not in the body, in the soul. If I talk to somebody, the body carries the soul. Mwili unabeba nafsi na nafsi inabeba roho. So roho inaweza kaa mzuri ama roho inaweza kaa mbaya ndani ya nafsi. Amos huyu pastor, kuna kitu kibaya. Umesikia Mungu akisema hivi? Akisema kwa nini? Kuna kitu kibaya kwa nafsi ya Amos. Lakini wewe unaona kwamba ni kawaida. The devil needs your soul. Number one, why? Because your soul is you and living in the body. So when the devil anataka kufanya ministry yake, lazima apate soul yako. Akipata soul yako, anaweka roho. Akishaweka roho, unaenda unafanya kitu kenye haitakani. Ndio maana Paul, Kevin kaa chini, watasoma nyumbani. Ndio maana Paul anasema ya kwamba for I have known that in me nothing good that dwells. There's something that is dwelling in me that is not good. Ukiona naongea maneno haya naongea na ninaongea na mstari inakuja, meaning the one who dwells in me is the one connected. Na ukiona naona unafanya huduma na unasumbuka, there is something that dwelling in your soul. Mwili unaweza uvalisha vizuri, unaweza uoga mara tatu kwa siku. Unaoga asubuhi, utaoga saa 7, utaoga jioni. Unajipaka mafuta mpaka unapaka mafuta chini ya kabati ama chini ya kitanda ama kwenye dirisha, unapaka machupa 16 ya mafuta, unapaka kwa mwili, lakini ndani mwake kimeoza. Nothing good lives there. The soul is corrupt. There's nothing good. Ndio maana Yesu akasema Mungu awatafuta watu watakaomwabudu katika roho na kweli. Maana Yesu alijua kwamba kumwabudu Mungu si rahisi vile watu wanafikiria. Kama kumwabudu Mungu ingekuwa rahisi vile watu wanafikiria, hatungekuwa na kanisa linaloitwa Spiritual Church. See, the church is there. From the days of Moses when God began with the building the tents, mpaka leo si makanisa yako. Sasa kumekuwa na nini ya spiritual church? If God we found people can worship him in a good way, hatungekuwa na watu wanaingia kwa kanisa saa 10 ya usiku.
Watu wote tungeingia saa 6 ama saa 4, watu waoge vizuri, walale vizuri, wamefanya kazi wiki nzima, walale vizuri, waamke, waoge mara mbili, wajipake mafuta, tuingie hapa masaa 2, saa 3. Alafu pastor anatokea huko, anasimamisha gari, tunashuka, tunasimama sisi wote, pastor anaingia, anasema Mungu awe nanyi, na yeye anasema pia nawe, inueni mioyo, inueni mioyo kwa Yesu. Hiyo ni kanisa. Watu wanaabudu Mungu. Lakini Yesu akasema nini? God is searching. God is searching. God is looking. God is serious. Walking up and down, looking for the people who can worship him in truth and in spirit. Truth, because the life that I live in it is better. Peter, ukiongea vibaya unajua umeongea vibaya. Na kama ukiongea vibaya hujui umeongea vibaya, there is something wrong lives in you. That is the truth. I cannot stand as a worshiper. I cannot stand as an intercessor. I cannot stand as a person who want to call upon God to come down. And yet, ninajua vizuri kijana sijakuwa sawa. Siwezi simama. Maana ndani mwangu Biblia inasema ndani mwangu roho anayekaa ndani mwangu anaugua kwa kuona wivu. Soma tena dada. I love this scripture. I love this scripture. I love this scripture. Anasema
Au mwadhani kwamba andiko lasema bure, kwa kuwa kwa huyo Roho ambaye Mungu amemweka ndani yetu
mnadhani maandiko yanasema bure? Roho ambaye Mungu amemweka ndani yangu. I love this. I love this. Anafanya nini?
hutamani kiasi cha kuona wivu.
Anatamani mpaka anaona wivu. How is it ya kwamba watu hao hawaabudu level ninataka? How is it they cannot praise level nataka? How is it they cannot pray level ninataka? How is it they cannot preach level ninataka? You need to preach until, if you are a preacher, you preach until you reach a place you listen to the Spirit of God. And if the Spirit of God speaks to you, the Bible of God, the Bible says in the book of Hebrews chapter number 4 and verse number 12, the word of God is sharper than two-edged sword. Meaning when it cuts you, it cuts you. So we are coming at a point whereby mchungaji ukisimama kuhubiri, unahubiri mpaka unaona hilo neno linakugonga wewe, linakukata wewe, utajua uko sawa. Sio kusimama you are just preaching to people and you are just feeling yourself perfect. No! That word need to come back to you. Because Biblia inasema hapo hapo, Biblia inasema it judges the thoughts. Yaani lile neno la hukumu mawazo. Yaani linakuhukumu mpaka ukiwa unahubiri kwa madhabahu, linakuhukumu mpaka unasema niko sawa. Yaani unajiangalia ndani ya neno unapohubiri, unaona niko sawa. I am okay. Sio unatafuta message ya kwenda kuhubiria watu na wewe mwenyewe kisirani. What's this? You preach what is in you. If it is not in you, feel guilty. You don't speak with power. Because linaugua ndani mwako lina wivu. Roho wa Mungu ndani mwako ana wivu. Amen. Lord, we can go back to you. Now let us move.
Nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni.
Sasa now listen to me. Listen to me. The spirit either of the devil or the spirit of God lives in the soul. And where can you find the soul? Unaweza pata nafsi wapi? The soul lives in the heart of a man. The soul, nafsi, kama unaandika, nafsi inakaa ndani ya moyo wa mwanadamu. So the spirit of God or the spirit of the devil lives in the soul. And where does the soul reside in the body of a human being? Naye nafsi inakaa wapi kwa mwili wa mwanadamu? Nafsi inakaa ndani ya moyo. Ndio maana unaona napenda nyimbo zingine kama nyimbo inayoimba kwamba moyo wangu tulia ukae na Bwana. When I'm singing that song, I'm commanding my soul to stay and be still in the presence of God. Mwimbaji mwingine akaimba wimbo akisema, my soul say yes, say yes, say yes. My soul say yes, say yes to your will. Where does the soul of a man reside? In the body of a man. The soul of a man resides in the heart. There's a power.
Isiposhughulikiwa anakufa. Ndio maana ukisoma maandiko mengine kama Daudi alikuwa anasema kwamba wameelekeza mishale yao kwenye moyo wangu. Ukisikia kwenye moyo wangu, that's where the soul is. They want the life. Just follow me, you get what I'm saying. So the devil needs the soul of a man because the soul of a man lives in a man. Na akipata ameingia. Akipata ameingia. Akipata ameingia. So now the devil himself, another one, the Bible says, he was cast from heaven because of this thing. Verses number 13 inasema, for you have said in your heart. Maana umesema wapi? Twende, twende, twende. Maana umesema wapi?
Moyoni mwako.
Maana umesema wapi? So the soul of a creator lives in the heart. So when Lucifer was about to stand and raise his seed and to fight and to try to elevate himself, the Bible says he said in his heart, not in the mouth. Hakuna mahali shetani alizungumza maneno yake kwa mdomo. Hakuna. Hakuna. Shetani akikosana ama Lucifer akikosana na Mungu, hakuna mahali Lucifer alitumia mdomo wake. Wewe ni mara ngapi umetukana watu lakini haujatamka, lakini umetukana watu mara ngapi? Mara ngapi umedharau unaona ya pole sina? Mara ngapi lakini hukuongea na mdomo? That's why that is there, not David. That's why so Paul said, nothing good lives in me. Kuna kitu kizuri kinachokaa ndani mwangu. Because he looked what he's doing and he discovered only that is coming out is evil. Moyoni, moyoni, nimempata Yesu, moyoni, moyoni mwangu, moyoni mwangu. Ah. Mbona hakusema tumboni, tumboni, tumbo ni chakula, lakini moyo ni wa kuweka roho. Maana katika moyo kuna nafsi ya mtu ndani. Sasa moyo unaweka roho mzuri ama inaweka roho mbaya. Matthew chapter number 15, there's a verse says ya kwamba ndani ya moyo hutoka mawazo mabaya. Utasomea nyumbani. Ndani ya moyo hutoka mawazo mabaya. Kwa nini? When the spirit enters the soul that lives in the heart, sasa ina generate vitu na vinaanza kutoka hapa, vinaanza kupangwa na kutoka. Na ukisoma hapo utasikia kutoka usharati, kutoka uizi, ufisadi, tamaa mbaya, namna hiyo, vitu kama hivyo. Nani amepata haraka haraka? Because I'm already eating my time.
Inasema, kwa maana ndani ya moyo hutoka mawazo mabaya.
Kwa maana ndani ya nini?
Ya moyo.
Rudia tena, kwa maana ndani ya nini?
Ya moyo.
Kwa maana ndani ya nini?
Moyo.
Yaani ndani ya moyo kuna nafsi na ndani ya moyo kuna roho. So roho mbaya ikaingia ndani ya nafsi, basi huyu mtu anaanza kutoa vitu ambavyo vilikuwa vinataka kutajwa hapa. Kunatoka nini brother? Nini sister?
Uaji, uzinzi, uasherati, wizi, ushahidi wa uongo na masingizio.
Uaji, uzinzi, uasherati, wizi, ushahidi wa uongo na masingizio yanatoka ndani ya moyo. Yanatoka ndani ya moyo. Neli, kama ushawahi singizia mtu, ukajua tu hii nayo si yake, ukasingizia, ilitoka ndani ya moyo. Haikutoka ndani ya mapafu. Sio ndani ya tumbo, ni ndani ya moyo. Na ni roho ambayo ilikuwa imeingia. That's what I'm talking about why the devil attacks our soul. Kwa nini shetani anashambulia nafsi zetu? Kwa nini anatushambulia? Because number one, nafsi inakaa ndani ya mwili. So shetani akitaka kuua mtu, anaingia ndani ya mtu. Dada, sasa nataka usome hiyo matendo pole pole. Nataka watu hapa wasikie. Yanatoka moyoni. Kwanza, ya kwanza nini?
Uaji,
Uaji. If somebody want to kill Peter, this person atagenerate kutoka ndani ya moyo wake na atapanga mikakati vile anaweza fika kwa Peter na uwe, because ndani mwake another spirit Na inapoenda kwa the soul, sasa soul ndio huyo mtu. Nimekuambia kutoka mwanzo, nafsi ndio mtu. So inapoingia ina generate, ndio Mungu anadunga mke wake kisu mti, ndio mke anachinja mume kama analala, ndio Mungu anachukua watoto anaweka hapo wote na anafunga na anawasha nyumba moto. Maana kuna another spirit imeingia kwa the soul. Wanafunga nini? Wanafunga huyu mtu kutesa mwili. Lakini kama wangetaka vizuri wangeshughulika na the soul. Huyo amekuwa attacked the soul. The body has no problem. Ni the soul imekuwa attacked. Sasa naenda kufanya tu. Maana ndani mwake kutatoka uwaji. Namba 2, kutoka nini?
Uzinzi.
Uzinzi. Ndio usikie mtu amewacha, kuna uzinzi na usherati kwa tofauti. Ndio mzinzi ni yule mtu ambaye ameoa na kuoleka. Ndio usikie kwamba mtu amewacha mumewe, mtu amewacha mkewe, ameenda amefanya kitendo cha uzinifu na mtu mwingine nje. Kile shetani alifanya, the devil attacked the soul of that person. Alituma the spirit of adultery. Na the spirit of adultery ikakuja ikaingia huyo mtu pa. Na ilipoingia ikaenda ndani ya moyo. Mawazo yaliyo ndani ya moyo akaanza kuwaza, mume wangu unitusi kila mara, mke wangu nikosee heshima, lazima nitamfanyia kitu ambacho nitajua kwamba mimi ni nani. Hiyo mawazo yanayotoka na naenda nafanya uzinzi, si ya huyo mtu. Huyo mtu hana tatizo lolote, huyo mtu hana shida, ni kitu kilichoingia ndani ya nafsi. Lift up your hand and declare, my Father, my Father, any arrow against my soul, hear the word of the Lord. Scatter, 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 scatter. Say it again in passion, my Father, any attack against my soul, yeyote anayenishambulia nafsi yangu, nisifanye kazi ya Mungu, nisitembee na Mungu, anayetaka nianguke nikawe mtu wa kawaida, ondoka. Sema kila roho ya uzinzi ndani ya nafsi yangu, kila roho ya uaji ndani ya nafsi yangu, unangoja nini? Scatter, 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 scatter. So the soul lives in the body. So when the devil wants this body ifanye uzinzi, anatuma the spirit in the soul. Imeisha. Utachoka kigombana bure. Na ukiwa mchungaji, sio wewe, wewe ni poa. Ukiwa mchungaji kama Oliver Francis, utafukuza watu kanisa mzima. Tena unafanya crusade, tena wengine wanakuja. Tena unakuja unakaa nao muda mchache, unagundua tena wameanza. Ndio hasira ile fundi. Sasa ndio leo nakusaidia. The soul in the body of a man, it carries the spirit. And when it carries the spirit, it can carry the spirit of God in the book of James, and it can also carry the spirit of the devil in the book of Romans. The soul is there. Kama vile mtu hapa akitupatia namba yake ya simu, hata nyinyi mwenye hamna, alafu niwaambia kwamba kila, wacha nifanye example rahisi. Wacha nifanye example rahisi. Nani mwenye anakuwa so private kwa watu hapa? So private, takagi kuongea na watu. Unaona vile tunatafuta huyu mtu. Usinipite Mwokozi. Unaona wimbo wa kutafuta watu. Ziko sana simu. Umekuja na simu? Uliwacha, ungekuja nao tungepiga. Uko na simu? Umewacha. Nani mwingine? Hapa namba za watu zimesambaa ovyo. Okay. Sharon Achieng, uko na simu? Umeifungua? Haya, weka ringtone. Weka ringtone, weka ringtone, weka ringtone, weka ringtone. Ukishaweka ringtone niambie. He? He? Uone penye hapo, nataka nikuonyeshe how the spirit is coming. Usiniambie kwamba the spirit ni. Nyinyi mnaelewa sana mambo ya simu, bado unasema amekataa kushika simu yao, na ujuaje kwamba shetani naye anatumaga the arrow. Anatumaga the arrow, anajua hiyo imeingia ama hiyo imebounce.
Na ikibounce inarudi tena, natuma tena. Hawachagi, anatuma tena. Iko sawa? Yeah. Iko sawa? Pigia Sharon Achieng simu. Ngojeni kwanza muone hiyo maneno. Ngojeni muone hiyo maneno. Piga simu. Hey. Elizabeth, usipatiane simu mahali popote. Wewe kaa unyamaze kimya, simu ya Sharon Achieng ipigwe. Na mtu usiombe mwenzako simu, I'm coming where you are. Slowly. Na utatembea phone book yote. Ulimwandika namna gani? Kama uliandika mkora, wewe Google tu mkora. Mkora atakuja. Sio lazima tu utafute phone book yote mzima. Kuna vile unamuita. Wewe. Elizabeth, unaongea nini? Concentrate. Kuna masharon hapo lakini Sharon Achieng hakuna. Yaani nimetaka uelewe how the devil works. Nataka uelewe vile shetani anafanya kazi. Kuna watu specifically ukiona ukiatakiwa. Ndio maana Biblia inasema katika kitabu cha Revelation chapter number 20, nikaona wafu wakubwa kwa wadogo wakisimama mbele za Bwana na vitabu vikafunguliwa. Na pia kitabu, kuna vitabu na kuna. Are you getting what I'm saying? So ndio the devil akuattack. Ndio shetani akuattack. Anajua Sharon Adhiambo mahali mnakutananga na yeye. Hauwezi nidanganya. Hauwezi nidanganya nikikupatia hapo lead prayers. Na una lead prayers unazunguka zunguka hapo na kuzunguka zunguka hapo. Na vitu vya kugeukia. Shetani akikuattack anajua mahali mnakutananga. Nisaidie Bwana, fungua hiyo kitabu yako Revelation chapter number 20. Nitafutie mahali pa books. Verse 12.
Nasema,
Aha. Soma haraka haraka usipite time yangu.
nami nikaona wafu wakubwa na wadogo
Nami nikaona wafu wakubwa kwa wadogo. Listen to me.
wakiwa wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi,
Wakiwa wamesimama mbele ya kiti hicho cha enzi.
na vitabu vikafunguliwa.
Nataka uangalie vitabu vikafunguliwa. Vitabu. Ndio maana Peter ameenda kwa full book. Vitabu vikafunguliwa. Na Sharon Achieng ndiye anatafutwa. So Peter Juma ametafuta kwa kitabu chake ambacho kiko among vitabu, amekosa kumpata Sharon Achieng. Ngoja utaona yule ambaye atampata. Alafu nitakwambia that is what the devil does. Intercessor, I'm talking to intercessor, siongei kwa kanisa mzima. Naongea na mtu ambaye unatamani kuwa intercessor. Lazima usete maisha yako tofauti, uyaweke kwa standard isiyo kawaida ya watu. I cannot be an intercessor and I'm speaking like other people. I cannot be an intercessor and I'm thinking like other people. I cannot be an intercessor, the person who touches the heart of God, and I remain like other people. Never. I must set my life in another dimension of the spirit. Let's go.
Pia kitabu kingine kikafunguliwa
Pia kitabu kingine kikafunguliwa. Twende
ambacho ni kitabu cha uzima.
ambacho ni kitabu cha uzima.
Hao wafu hawakuhukumiwa sawasawa na matendo yao kama yalivyoandikwa ndani ya hivyo vitabu.
Hao wafu wakahukumiwa, wakahukumiwa sawa sawa na mambo yaliyoandikwa kwenye hicho kitabu. Ndio maana nimeambia Peter, phone book yako kuna vile umeandika Sharon Achieng, na nikatumia example nikasema kama umeandika mkora, wewe Google tu mkora atakuja. Kuna phone book yangu nikikuonyesha vile nimekuandika utashangaa. Ndio maana simu yangu sipatiani watu hivi. Mimi mwenyewe ninajua, wewe hauwezi jua. Hata nikikupatia hapa simu yangu nikwambie nitafutie mtu fulani. Kwanza huyo Eva huyo anaitwa Evelyn Auma. But nikikupatia saa hii phone book yangu nikwambie nitafutie Evelyn, utatafuta mpaka utachoka. Until wakati utamuuliza namba yake ni gani, labda ukuje kwa namba nikuletee. Unashangaa, Pastor Ndio sana.
Kuna vile Mungu naita mtu. Kuna vile naita mtu. Huyu nikikwambia kwamba nikikupatia phone ndugu yangu kwambia nitafutie neno, utatafuta utachoka. Kuna vile namuita. Collins, kuna vile nakuita. Kuna vile nakuita. Kwa simu yangu kuna vile nakuita. Wale ambao wametembea na mimi kwa gari, kuna time naweza kuwa mahali naambia mama nitafutie mtu fulani nimpigie simu. Mama anatafuta, anasema yuko hapa. Namwambia Google na hii. Ana Google anasema ni huyu, na yeye ndio huyo tu, wewe ndio unasikia sauti ni yeye. Kuna vile naita wewe. Na kuita kulingana na vile tunapelekana na wewe. So hiyo jina ikikuja hata kama nimelala John huyu. Mbona sina kuita Amos? Nikuletee simu nionyeshe Amos hapa. Na kuita vile tunapelekana na wewe. Aha, tuko sawa lakini. Haya. Mnaanza kucheka. Uko na simu? Pigia Sharon simu. Vitabu vikafunguliwa. Hauna namba yake. Baba ungeangalia iko. Vitabu vikafunguliwa. Tumalizana na vitabu. Vitabu vikafunguliwa. Kimoja kimefunguliwa, jina halipatikani, na Sharon Achieng ako kwa laini anataka uhudumiwe, lakini jina halipatikani, pale jina halipatikani. Bado natafuta. Nataka jina lipatikane. Pigia Yesu. Wewe pigia Yesu. Na wewe weke sauti. Bado vitabu zinafunguliwa. Cha kwanza tumesoma majina 873 hakuna. Cha pili tumesoma 1400 hakuna. Sio tujaribu kitabu cha tatu. Vitabu vikafunguliwa. Why the devil is attacking my soul? Reason why the devil is against my soul. Nini hii sababu ambayo shetani anatafuta? The soul represents me. The soul lives in the body. The soul carries the spirit. Yaani ningekuwa nimekaa chini ya mafundisho yangu ningekuwa nimeandika points mingi kuliko yenye wewe unangoja nikwambie. Mingi sana. Umesikia? Imefika? Si unasikia hiyo inaimba huko na huyo ameinama hapa na yeye ameinama kule, kitu hiyo inaimba. Thank you very much. So kwa kitabu cha tatu hapo ndio inapatikana. So the devil is not a fool. Shetani si mjinga. Anapoandaa the arrow na anatuma kwa Kevin, anaangalia kwa books, who is Kevin? Records zinasemaje kuhusu Kevin? Huyo dada amesema kwamba wafu wakahukumiwa kulingana na matendo yao. Ndio Biblia inasema wafu wakahukumiwa kulingana na matendo yao. Sasa nataka nikwambie hapo, unajua ni wafu wale ambao wamekufa. Lakini sikiza, na mimi nataka nikwambie kitu. Biblia inasema nafsi itendayo dhambi imefanya nini? Wafu wakahukumiwa kulingana na matendo yao. Bible says in the book of John chapter number 3 verses number 16, for so God loved the world, he gave his only begotten Son, that whosoever shall believe in him shall not perish, but shall have everlasting life. The devil came to steal and what? Kill. Kuna watu wamekufa. They are walking corpse. So vitabu vikafunguliwa na watu wale wakahukumiwa kadri na matendo yao. So ukiona unang'ang'ana kihuduma, mambo inakuanga mbili. Jambo la kwanza, the enemy amesimama amekuzuia kuzaa anaona kile utaenda kutenda. Jambo la pili, Mungu anakuzuia kwamba work on certain things. Not the devil, everything. So matendo yako ndio inafanya mshale inaandaliwa. Tunatafuta mtu ambaye anaweza kuwa nini? Anaweza fanya uzinzi. Tulikuwa tumefika kupiga uzinzi. Natafuta mtu ambaye anaweza fanya uzinzi kwa lile kanisa na tunatoboa. Itafanya namna gani? Kadri tumekaa kuzini. Mapepo yamekaa sako. Sasa wanakaa wanaanza kuangalia. Wanaangalia matendo kutoka hilo yanapelekwa mpaka chini. Wanatoka wanakuja wanaangalia katika hilo. Wanaangalia matendo wanafika huko chini. Wanakuja kwa hilo, Wanagundua kwamba kuna watu sita kanisani ambao wangali wana spirit ndani mwao ya uzinzi. Sasa wanaambia maroho kutoka kule, endeni muempower hizo roho, na uzinzi itapatikana kanisani. Na hivyo ndivyo uzinzi inapatikana kanisani, na roho wa Mungu anatoka. Ukauliza mtu, mbona umefanya hii kitu? Most of the people they tell you, I don't know, I founded myself. Ni namba ilipigwa. Kupiga simu ni kutuma app. Ndio maana simu zingine ukipigiwa ikianza kupiga kelele ama ikianza kuvibrate, utaangalia inasema calling, calling. Meaning kwamba there's somebody anakuhitaji, anataka uzungumze na yeye. So also Wakristo waombezi ambao wako alert in the spirit, when things are not right, utajua kwamba somebody is calling me. Kama mimi ukiuliza mke wangu, time nyingine naweza nyamaza kwa nyumba, nyamaza muda mrefu. Anajaribu kuongea na namwambia tafadhali sitaki kusumbuliwa. Sasa nini? Namwambia the evil altar is calling me. The evil altar is calling me. Si nimeona call. Nani mwenye alitoka kwa hii madhabahu yetu? Na alienda wapi na yuko wapi? Tumwangalie kwa Google na search, anapata niko mahali inaitwa Khumusalaba. Anafanya nini? Anahubiri Kristo na kusumbua kazi yetu. Sema Bwana mwendee, anaenda wapi? So nikikaa kwa nyumba nitaambia mke wangu, ndio ule muulize kama hivi. Nitamwambia the evil altar is calling me. So I need to go to the altar of God to silence the evil altar. Na wewe? Hiyo ndio inaitwa maombezi. Na wewe? Na wewe nauliza wewe. Mtu aliyesema kwamba after church service on Sunday tukuwe na home fellowship or tukuwe na midweek service hakuwa mjinga. Because the devil is working 24/7. Na if unaweza kuja kwa ibada Jumapili 2 hours, tena Jumapili 2 hours, tena Jumapili 2 hours, jaribu. Jaribu alafu utakutana na wewe mwezi wa 4, utaniambia penye utakuwa huko. You will tell me. You will tell me what you do. Now I'm telling you the truth. Mwezi wa 4 sijaenda mbali. January, February, March, April. Utaniambia penye uko. People are sinning in the church day and night. Watu wanafanya dhambi kanisani na wameokoka usiku na mchana. Wanafanya dhambi bila kurudi nyuma. Kwa nini? They don't know when the devil is calling them. Sasa unacheka. Ulikuwa umesave namba ya huyo ndugu. Ilikuja jina lake. Wacha nikupatie mwingine mwenye hujasave. Kafi uko na simu? Pigia huyu dada simu. Ana namba yake, msaidie namba. Utaona hiyo haitakuja na jina, itakuja namba. Kwa nini? Kwa sababu hana jina lake kwa kitabu chake, lakini ana call. So unaposema the Lord is calling me, don't think he's calling me because of the thing that are in me. He's calling me hata vitu vyenye sina, nataka connection. Ndio maana unaweza kuwa na namba ama usiwe nayo, itaomba. Wanaenda kwa ndugu yako Edwin. Unaambia Edwin, wewe you are the first one in this family. You are walking with us, but there's another person who's not walking with us and they don't have the identity. Give us the identity. Anapatia identity and they began to call you. They began to call you. When they began to call you, utasikia inalia. Naitwa kwa madhabahu. Naitwa kwa madhabahu. Naitwa kwa madhabahu. Siku yenye waombezi mtajua kwamba madhabahu ya giza inaitana. Hiyo ndio siku na ufalme wa Mungu utafurahia na ufalme wa Mungu utabubujika kwa amani. But you don't know. Hata nijaribu kulala usiku, nitapinduka, nipinduke, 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 namwambia mama, madhabahu yananiita. Madhabahu yananiita. Ndio maana unaona tuko kwa point ya wazinzi. Ndio maana unaona there is a man anaweza oa a very beautiful lady. And still a man anamwacha beautiful lady. Anaenda kwa kitu ingine ukiangalia. Tuseme ama tuache. Anaenda kwa kitu ingine ukiangalia unasema Mandizi kama ilitoka wapi? Yaani mpaka huyu ndugu akipita siku nyingine mke wake wanaenda soko, unasema huyu ndugu naye na wasichana naye kubadilisha. Mtu anakuwa hapana, huyu mke anasema what? What? Repeat again. I don't back. Na si niliona huyu jamaa na kufua pengine jana. Anakuambia hapana, unajua nini? Huyu ndugu tabia zake zinakuwa hivyo na ameoa msichana wa watu, we don't understand what is wrong. The altar is calling. The soul has a problem. There's a spirit ya devil ndani ya soul. Sasa the soul cannot rest. Hiyo inadunga dunga tu hivi mtu anaamka. Inadunga dunga tu mtu anaamka. Adultery, uzinzi. Let's go. Number 3.
Uasherati.
Uasherati. Uasherati nayo inakuja kwa young generation hii. Uzinzi ni mtu ambaye ameoa na kuoleka. Uasherati ni mtu ambaye hajaoa na kuoleka. Hizo vitu viwili kwa tofauti. Sasa kijana huyu mwimbaji lakini hawezi tulia. Kijana huyu mcheza keyboard hatulii. Kijana huyu ni hemshasha hatulii. Kijana anafanya kazi kanisani hatulii. Sijui kama unaona watu kama hao. Hatulii. Hata anakuja analia machozi, machozi natoka kabisa analia. Analia anapanguza chozi, anasema siku nyingine sitafanya, siku nyingine sitafanya, niombee, nataka ukombozi. Kama sisi wachungaji tuko na shida kubwa. Niombee, I'm promising pastor, I will never do it again. I will never go back there again. Ay, ay, sitarudia, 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 nimekosea, nimekosea. Utukufu wa Mungu umenitoka. Pastor, unaweka mkono, unaomba, unaomba, unachukua mafuta, unamwaga, unasema kuanzia leo I declare kwamba ni msafi kuanzia kichwa mpaka miguu, hata kuwa mchafu tena. Because mtu huyu haelewi ya kwamba madhabahu ilitamba. Kijana anaanza kufanya kanisani vizuri, anaanza kufanya vitu vizuri, anakuwa mzuri kanisani. Kama ni mwimbaji anarudi, sauti inarudi, anaimba sauti ya ninga. Akiimba unaona Mungu ameshuka, unasikia vizuri, unasema Bwana amefanyia huyu mtu rejesho. Kwa muda wa miezi 6 au mwaka mmoja. Kuna mmoja alikuwa ananiambia, Pastor nisaidie, every November down. Anafanyia urejesho December, anaanza Januari very powerful. November ikifika down. November ikifika down. November ikifika down. Until tukakaa pamoja nikamwambia, you need to understand the voice of the evil altar. Wakati zinaanza kukuita unajua ninaitwa. Wangapi wamesikia mtu akisema kwamba, wangapi wamesikia mtu akisema kwamba nasikia ni kwamba nasikia vibaya hata naweza kufa tu wakati wote, naweza kufa wakati wote. Kama umesikia mtu akizungumza hivyo. Yeah, the altar. The altar is calling. Na unamuita akufe na angali ako hai. Ni nafsi ndio inaongeleshwa. Mpaka anafika mahali sasa anatamka na mdomo anasema mimi nasikia sioni kama nitakuwa na nyinyi. Na mbona unaongeaga vitu gani ya ujinga hivi? Anakuambia sioni kama nitakuwa na nyinyi. Vile nasikia sitakuwa na nyinyi. Mwingine anasema hii ugonjwa hii sioni nikitoka ndani. Mimi ukisema hivyo na utembee na Yesu, kwa sababu hakuna vile nitakuombea upone na nafsi yako imeitwa alafu inaitikia. Si yangu, ni yako ndio imeitwa. Nitakuombea utembee na Yesu. The altar is calling. Amen. Ingine utasomea nyumbani. Turudi hapa.